Helicopter, helicopter.
Eh.
We, uje nipanga bana. Sasa nashtukia tu nikaona. Yeah. Ah, anyway, iko tu sawa, iko tu
Ria.
Na venye ulikuwa unayoni.
sawa. Azi, sikuwa na yon jo. Ladies and gentlemen, welcome back. Mazee, it's good to have you here. We are at the last leg. Inaitangwa hivyo, the last leg of the show. And we are joined by one of who's you mean I don't know how I'm going to interview this human being.
We one stubborn boy. Very stubborn.
Because if
Lakini ana akili. Ni stubborn lakini ana akili.
so on air we have the one, the only who nitamuintroduce, sitaki introduce achome.
The one and only.
His name is Firstborn Mkenya. Tunataka kujua kwanza kwa nini anaitwa Firstborn.
Yeah.
But anyway, help me welcome Firstborn Mkenya. Woo! First of all, amechelewa. Imagine amefika saa hii. He was supposed to come here at 10. Si tunanikanga watu hiyo design. So tukitoka hapa, he is going to sort the bill for my lunch pale Safari Park.
Exactly.
So if at all you are hungry and you are at home, na kama unakaa mbali, anza kutoka saa hii.
CEO. Please.
We are going to ana to spoil.
Mbio mbio.
Someone is calling me. Superstar fulani anakupigia simu. Anyway, so karibu sana bro.
Thank you.
Nini unataka kutoa mado?
Anataka kuonyesha.
Nataka kutolea mado. Ah.
Ah, first born.
Bas, si mado watu. Calm down, calm down, calm down. Si mado.
Anasema anatumia M-Pesa only.
Karibu sana, naona na cross kwa neck.
Thank you, thank you, thank you, Bensi.
So first of all tunataka kujua hivi, mimi sijui nitakuinterview aje. Do I know everything about you?
Yeah, I know. Sasa niko like.
Eh? Sawa, wacha tujue hii ya kwanza. Kwa nini Firstborn Mkenya?
Kwa nini first born?
Oh, Firstborn Mkenya.
Mm.
Firstborn Mkenya. Firstborn ina migrate from my jina yangu Victor.
Karibisha mic. Ehe. Ah.
Okay.
Victor, Victor.
Ai.
Ay.
Ngojeni msikie sasa.
Wait.
Unajua?
Ngoja tudanganye.
Siwadanganyi.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo.
Ah, hiyo ni uongo.
Si ndio?
Ah, good.
You know my name.
You know my name.
When the angel of Gabriel came down and exploded, there was this radi.
Kanionyesha.
So hiyo radi ikaniandika wapo firstborn.
First born.
Bro, hebu tuambie.
So Victor, Victor ni winner.
Mhm. Mm.
Ukiangalia the word Victor, hiyo ndio my first name, Victor Fred.
Mm.
So Victor is a first winner, firstborn, Victor.
Okay. Oh. Oh, okay.
So ukitafuta jina Victor kwa dictionary inasema inakuja a winner of a competition or a victory.
Ailete.
Okay, yes.
Umeelewa?
Uh-huh.
So Victor ndio first.
Oh, first.
First.
Oh, okay, okay.
So firstborn. Watu wengi wanadhani mimi ni firstborn kwetu.
Oh.
What's the first born?
No, mimi si firstborn.
Ehe.
Then Mkenya ilikuja venye kuna bahati Kenya, kuna mtu fulani Kenya.
Ni venye.
So niliji firstborn Mkenya.
Nah.
So niliona kuko na kitu different.
Oh, okay.
So si kitu kubwa, ni jina yangu ya kwanza, then Mkenya for ku represent the country that I come from.
Oh.
Hey.
Actually, hiyo ni kitu sikuwa najua.
Ulienda maandamano, tuanze hapo.
Siku moja moja nilikuwa najipata huko.
Siku moja moja. Na wewe ni good.
Mkenya halisi.
Mkenya halisi.
Sawa. Hiyo logo ni kali. Nani alidesign?
Celeb hapa.
Ah, najua alikuwa anataka hiyo show off. Nimesikia hii story mara mingi, so nilijua lazima ataingiza kwa mix.
Hii ni design ya you know it's
Lazima nijisifu, man.
You know it?
chi.
So first of all, we ni artist manager. Kwanza first of all, una wasanii wangapi under you?
Sure.
Sina wasanii under me, niko na wasanii with me.
Okay. Oh, sawa.
Eh, si sorry.
Radio.
Sorry.
Umeelewa?
Ehe.
So sina wasanii under me. Tukisema under me itakaa ni kama nina madoo sana au niko na power fulani, si ndio?
Okay.
Mi ni work na wasanii, tuna work pamoja, tuna establish things.
Mm-hmm. Okay.
So kwa mimi niko na tuna work na wasanii kama tatu nne.
Okay.
Tuko inclusive of Holy Queen.
Inclusive of ule the good.
Holy Queen, the small girl, very
Holy Queen, the small
Yes.
talented.
girl.
I promised her something, but you guys have not.
Yeah.
Ah, by the way, hawajaonyesha any.
We are planning, unajua celeb hizi tuambie tuende turecord ngoma, tuende tukose kuja na hit song.
So, by the way.
Oh, si sorry.
Si ndio? So lazima tuingie Lux, by the time tunatoka Lux,
Yes.
Umetoka.
hata ile ngoma yenye tutapeleka pale hadi celeb aseme niliwa promise lakini wacha niweke verse.
Hey, hey.
Jameni, pressure. The pressure is increasing. Anyway.
Pressure.
So, una wasanii kama wanne watatu, eh?
Wanne, tuko na Holy Queen, tuko na Robbie J, tunafanyanga kazi
Yes. Ah.
Wow.
sana na Robbie J
Ala.
Robbie J Mama
Music.
Eh,
Story.
Robbie J wa Story,
mama story.
Uh-huh.
ni big big friend, big brother.
Eh, I know.
Mm.
Tuko na DJ Mike, nimetembea naye hapo.
Wow.
Ah.
Ni DJ anakuanga hapo kwa desk.
Superstar himself.
Superstar. Alafu tuko na another woman, ye bado sijamuexpose sana.
Mm-hmm.
Haja record bado, anapikwa.
Bado anapikwa pikwa. Ah, very nice.
Hivi karibuni nitakuwa namwachilia.
Ehe.
Unajua nilikuja nikaona kama mimi ni Mkenya, tuko ma youth. Mbona tusitafute mtu mkubwa mwenye at least atakuwa naimba, then anatuangalia kama mama.
Oh yeah.
Venye kuna kina Gloria.
For sure.
So that's why tulitafuta mama. Akaenda process za reform, kureform.
Ah, nice.
Na ndio nilikuwa nikuulize, what do you look for kwa msanii before you decide I'm going to work with this artist?
Okay, mi kabla ni work na msanii, naangalianga backs zake. Kama amekuwa na problems on vitu fulani, for example, si wewe, for example BNC, haujakuwa ukirelease for long, for example, ama kuna challenge imekuwa ikiku face fulani yenye bado huja expose.
True, true.
So mi ndakuja nikuwe close na wewe, nijue hii kitu ni nini, then tuanze kuiworkia.
Ujue Ah. Aha. Yes.
So ndakuwa pale as more than a friend, but tukiangalia ile talent yenye uko nayo.
Aha.
So tunatwanga mtu from venye alirudi nyuma tu mali yako sahi.
No, nice.
Ah, very nice. And ni kitu mi huona, there's a difference between having a manager and being under management.
Yes.
Difference kuwa nini? Wacha tuanzie hapo.
Difference, kukuwa under management ndio venye nilikuwa nakuambia, uko in a management house, unaona hao wase wanakata everything of yours. So hapa ndio mali wasanii wanadhaningi wanaangukia.
Ah, true.
Kumbe hapa ndio wanaanguki wangu. Cause msanii anakuja na nina pesa zangu mimi, for example venye sahii mi na struggle hard nikuwe na that management label, then ndakuja ni discover an artist. Huyu artist nikuje ni spend over 300K kwake, nimkombole nyumba aishi, studio yake mi ndo nalipia video zake sort of, then that is my artist. Huyu hata wewe si artist wako wewe mwenyewe. Wewe ni msanii wangu, wewe hata wewe hujijui kama artist.
True.
Mimi ndio nakujua sana, si ndio? So ile time yenye hadi vitu zitakuwa zina come on board, kuna venye wewe utajirecognize kama artist, mimi na itakuwa lawama.
Ni kweli.
Sure.
Tutakosana. So hapo ndio mali wasanii wanakosananga na hawa wenye malebo, si ndio?
Ah, true.
So kuna working with an artist as a manager. Ben C, mimi naweza kumanage wewe, si ndio?
Si ndio?
Cause wewe ni msee mwenyewe uko na hiyo mziki part of you. Mimi nakuja pale as the manager. Wewe uko na labda hiyo do Kenya una ni ule msee Ben C tunaendanga na events. Huwezi enda pale nyuma ya show unajiletea mic.
Maze.
You need someone mwenye atakuwa hapo kukumanage mic. Si ati na manage your money.
Aha. Aha.
I manage hata hiyo stage tu kuimanage venye utapanda juu hapo perform.
Aha.
Venye video zako zitaenda kwa YouTube. You need a manager to do that. Si ndio?
Okay. Okay.
So kuna hiyo working with you kukusaidia kwa hiyo na kukufanyianga hiyo.
Ah.
Nikikufanyia hiyo uko under me.
Ah.
Nikifanyanga na wewe tunaifanya, si ndio?
Ah, very nice. We, sawa. Sikuwa na understand there is more to it than and I think it's very important. Kwa msanii ako home, hajai understand hii structure venye you work, anataka kujua importance ya mimi nikuwe na manager ni nini. Si naweza tu toa ngoma niipee Ben C na selector na IV wacheze ngoma, waniite interview nini nini. Importance ya having that person who manages your craft ni nini?
Okay. Kazi ya msanii ni kuimba.
Yes.
Hiyo ndio talanta Mungu alikupea. Mungu akukupea talanta ya kujimanage.
True.
Unanielewa? So utakuwa Ben C unafai kwenda kuimba ama unafai kushughulika venye utaperform.
Maze.
So wewe enda studio imba. Hapo ndio mali yao ma superstar wanatulemeanga. Juu yeye ako na structure, ukiangalia kuna hadi mse mwenye atamshughulikia venye mic itasimama hapo kwa studio.
Ah.
Kuna hadi mse atamcorrectia hii verse.
Aha.
Hayuko that pro wa kusema hii verse yangu iko okay. Ako na timu yake ya kuhakikisha hii verse itafika home fiti. Si ndio? Kuna management wenye unahitajika ndio huyu msanii asiblanda.
Yes.
Unamuoversee tu, haimaanishi ati unamown.
Ah.
Unaelewa? Una oversee tu ile kitu kidogo yenye Ben C ako nayo. Ben C anafai kwenda show. Uko na bakokos.
Aha.
Unaelewa? Utafocus na bakokos wapande stage wa perform. Unahitaji third party.
True.
Haimaanishi ati sasa ni mtu mwenye hayuko on board ama wewe huyuko. Ni tunaokoleana.
Ah, okay.
So ni hii kuokoleana ndio at least hata kwa bank. Haimaanishi ati manager wa bank ndio mwenye hii bank.
True.
Ni manager, yeye kazi yake ni kuangalia do itaingiaje hata kwa mahoteli kuna manager wa kuhakikisha flow inafanyika aje, si ndio?
Okay. Yes.
Ah, okay.
Nice.
If ulikuwa unauliza maswali kama hayo, I think these are lessons wasanii wengi wanafaa kulearn.
Sure.
Yeah.
Most artists hawajuangi, they think that music is all about kuingia studio, kutoa ngoma, kurelease. Mimi nimekaa mziki 10 years. Jana nimerelease song juzi and it's on YouTube na naona imecanceliwa that I cannot make money from the song. Ina copyright claim. So nashangaa rada ni gani? Kumbe my team behind washa organize venye si mimi na collect do, kuna mtu mwingine anafaa ku. There are things that mimi mwenyewe hata si understanding, but when you have a manager inakuwa easier. So in case msee anataka kukupata, anataka kumanagiwa na wewe, how do they find you on social media?
Okay, kama unataka nimanagiwe na wewe
Nimanejiwe na wewe.
Ati umanagiwe na wewe?
Really?
kwa saa hii si nimekwambia tuko na Holy Queen,
Tu.
By the way, yeah.
tuko na Robbie J, tuko na DJ Mike,
Yeah.
Aha.
tuko na the other woman mwenye anakuja. So for now tuko kichwa inaweza hadi pasuka.
Aha.
So kama unataka kunimanage mimi kwa hizi
Manager anataka manager.
Manager anataka manager.
cause ni ukweli, unacheki mse kama DJ Mike for example, already mimi nimemdiscover, si ndio? Si wote tuko pale kwa ghetto pamoja.
Aha.
Mimi ndamlipuaje hapo juu?
True.
Mimi sasa nahitaji investor mwenye atakuja invest kwangu, mimi ni invest
Kwake, okay.
Kwa
kwa Mike, ama investor kuja invest kwa Mike ndio sasa Mike hata anze kunilipa kwa hii job kidogo namfanyia, si ndio?
Ah. True.
Aone tukienda giga mix pale niko na at least ka 50,000 ama ki 100 from ule investor mwenye alidiscover.
Yes. True.
So for now we are calling for investors kwa Bonga na Mkenya.
Oh, okay, okay.
Kama una feel unaweza kuja invest na Bonga, tunakukaribisha sana.
Unakaribishwa.
Karibu sana on board.
Wanakupataje?
Tuko kila mahali, Firstborn Mkenya Facebook, Firstborn Mkenya Instagram. Kwa Instagram zangu, Facebook zangu, kuna namba zangu za simu.
Oh, nice.
Ah, nice, nice.
Fika hapo utapata.
Celeb.
Nice. Aya, salimia watu wako tukimalizia. We have an amazing band inakuja.
Nisalimie nani?
Utaka usikize wakiimba.
Usikize band.
Nisalimie nani?
Unataka kusalimia nani?
Mabibi wako wote 17.
Mabibi wako wote kwanza tunawajua wote.
All the wives.
Okay. Acha nisalimie kwanza mama nyumba.
Hey.
Hey.
Niko na one wife and a woman, si a man.
Hey. Ala, a
A
And it's a woman.
woman.
woman, not a man.
Oh.
So, and I have two kids.
Hey.
Oh yeah.
Yeah.
Ah. Why am I?
Hiyo nimeload kwanza ndio nikakumbuka.
I know kwanza utaload juu. Mmoja.
Yes, I have two kids, Mama Lucky and Mama Steph. So I have Steph and Lucky,
Eh.
Hey, bruh.
but
Kuna Mama Lucky na kuna Mama
You're doing
na kuna
Steph.
that thing, bruh.
Mama Steph.
Hey!
Let's go.
Uliamua kufuata nyayo za
No, no,
Ah.
baba.
no, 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 no. Kuna, so I want to big up mama yao, kuna my parents wanakuanga always prayerful.
Ehe.
I want to big shout out the big church.
Hey,
Life.
Si ndio?
Lifeful Chapel Embakasi.
Lifeful City Chapel, si ndio? Embakasi.
Aha.
Asanteni sana kwa
Na ninaona nikiwa join soon.
Kwa kukuweka.
kuhakikisha tuko kwa line, si ndio?
Yeah, man.
Nice.
Furaha Chara, sijui
Furaha
Chara
kama nani watch.
Tutamwekea clip.
Si ndio? Robi Joma story.
Na usalimie Robbie J.
Okay, na tuko na ude mrembo sana kama nani watch mahali Rose wa Job.
Wajo.
Big shout out, si ndio?
Hey.
Yes.
na umsalimie.
Si nimefikisha salamu.
Hey, umeambiwa usalimie Rose wa Job na
Eh?
Nisalimie Rose wa Job from the DJ.
selector.
Ala! Rose wa Job.
Rose wa Job.
Sawa, sawa, sawa. Asante sana bro for coming through.
Shukran.
Tunataka kupea challenge ya kudance. Sawa.
Select uko ready na muziki, huyu superstar anaweza dance.
Uko ready na muziki first born na nice.
Eh, niko ready.
By the way, ni dancer, so twende kazi, twende kazi.
Wacha tuone.
Let's go.
Show off.
Let's go.
Mimi sibaki hapa na wewe, huwezi nipea challenge.